Letu ni moja tu peke yake. Jumatatu ni siku muhimu katika maisha yetu. Ni wakati wa kuleta mageuzi ndani ya Mombasa. Tumenyonywa damu na yule Joho na project yake Abdulswamad. Wangapi wako tayari tupeleke Abdulswamad home? Wangapi wako tayari tumpeleke home? Abdulswamad aende home asiende? Abdulswamad aende home asiende? Mimi nawaambia yale mambo walinifanyia mimi na Sonko, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Mimi na Sonko tulikuwa debeni, tulikuwa tunapigania ugavana wa Mombasa, na nyinyi kina mama wa Kadzandani mlikuwa mumeamua Mbogo na Sonko ndio magavana wa Mombasa. Ni kweli au urongo? Ni kweli au urongo? Wangapi wanataka Sonko aje? Kelele ya Sonko iko wapi? Haya, tukimaliza siku ya Jumatatu Sonko atakuja hapa. Mimi nitamleta kwa hii holi ya waone nyinyi. Hata kama Sonko anazo bana, ni pia mimi ninazo kidogo bana. Acheni maneno yenu bana. Kwa hivyo siku ya Jumatatu utakapoingia kituoni utapewa karatasi moja peke yake, si tano, si tatu, karatasi ngapi? Kwa hivyo ni dakika chache sana utakuwa kituoni. Unakwenda pale, unachagua wheelbarrow, unaenda zako nyumbani. Wheelbarrow ndio italeta maendeleo. Si mnajua wheelbarrow kazi yake ni nini? Sinabeba vitu, sinasaidia nyumbani, sinabeba mizigo. Italeta mashamba wheelbarrow, italeta afya, italeta ajira, italeta pesa za kina mama za biashara. Ruto amewaekea pesa milioni 500 ya kusaidia kina mama, inaitwa Hustler Fund. Waswahili walisema Mwenyezi Mungu si nani? Mwenyezi Mungu si nani? Na wakaendelea wakasema, bahati ya mwenzako usilalie nini? Usilalie nini? Hawa jamaa walivyojua mimi na Sonko tunabeba ugavana kwa chama cha Wiper, wakaanza kutupeleka kotini. Tukapelekwa kotini Eldoret, tukapelekwa kotini Nairobi, tukaletwa kotini Mombasa, tukarudishwa Nairobi, tukarudishwa Mombasa. Mwisho wakatupiga ngwala, tukatolewa katika kupigania ugavana wa Mombasa na chama cha Wiper. Kumbe yule Kalonzo Musyoka alikuwa ametupiga bei kitambo kwa kina Joho. Akasema mimi nitahakikisha Mbogo na Sonko hawako debeni, abakie tu huyu jamaa wa Mvita, hii project ya Joho Abdulswamad, watu wote wampigie yeye. Na wakajitokeza peupe watu wa Wiper, wakatangazia Mombasa nzima kuwa Wiper haitakuwa na mgombeaji, Mbogo na Sonko hawatakuwa debeni, kwa hivyo Wiper ina support Abdulswamad. Tukawaambia mutakwenda peke yenu, au namna gani? Si ni sawa? Si waende peke yao? Tukajua sisi mambo imemalizika. Kumbe Mwenyezi Mungu si Athumani. Tukapigiwa simu na Mheshimiwa William Ruto, akanipigia mimi na Sonko, akatuita Nairobi, akatuambia nyinyi ndio mlikuwa mnashinda ugavana, lakini mlikuwa mmepigwa bei. Mimi nawaomba tushirikiane, na mkikubali kufanya kazi na mimi, na mimi nitawazawadia watu wa Mombasa. Tunaelewana? Kwa hivyo nawaomba kina mama, siku ya Jumatatu tuamke asubuhi na mapema, piga kura yako moja, rudi nyumbani. Tukimaliza ushindi, tutakuja kupiga sheshe hapa, tutasherekea hapa, tutarusha roho hapa, au namna gani? Turushe roho, tusirushe roho? Wangapi wako tayari turushe roho baada ya ushindi?